Ili kuwa wa kwanza kutazama video za kwetu, inakubidi ubonyeze button nyekundu chini iliyoandikwa subscribe, then unagusa kengele ambayo itakayotokea mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana.
Siku zinakwenda, lakini pia miaka inakwenda, na vile vile pia mambo yanazidi kubadilika. Hii hapa ni ile moja kubwa tu ambayo inakupaga zile habari zote muhimu ambazo pia haupaswi kuzikosa popote. Inakubidi uweze kusubscribe basi ili uweze kuwa ni moja kati ya wale wajanja ambao wanazipata kwa uharaka zaidi. Lakini tunakumbuka kwamba toka tulivyoweza kumpumzisha mzee wetu Dr. Reginald Abraham Mengi, kama mambo mengi sana hivi yaliweza pia kuandikwa katika vyombo vingi vya habari, na vile vile kila mmoja kama alikuwa na la kwake. Lakini kama yote yakapita, ili hali tu ya kwamba midomo wamepewa ya kuongea, lakini mwisho wa siku pia yaliandikwa mambo mengi sana ambayo yanahusiana na kifo cha mzee, lakini vile vile pia katika masuala ya migawanyo ya mali na vitu vingine pia vingi sana ambavyo viliweza pia kuongelewa. Wanakwambia kwamba katiba una haki ya kuweza kusema chochote au kuandika chochote, lakini mwisho wa siku usikiuke wala kuvunja sheria za nchi. Ndio kitu ambacho pia kilichoweza kufanyika. Lakini watu kama wakajiuliza sana ya kwamba kwa nini kama wanakuwa wanamuandika sana Bi Jacqueline Mengi na kumuongelea sana kila kukicha, leo kafanya hichi, kesho kafanya kile, kesho kutwa kingine, lakini hajasikia hata sehemu moja Bi Jacqueline Mengi alipoweza kuongea chochote ambacho kinahusiana na hivyo vitu ambavyo pia vinaongelewa. Na vile vile hajawahi kufanya press conference yoyote kuweza labda kuongea na waandishi wa habari au kupost issue yoyote ambayo inahusiana na yeye mwenyewe au na familia ya kwake. So mwisho wa siku watu kama wakawa wanaangalia angalia tu zile habari ambazo zinakuwa zimevuja vuja za hapa na pale, wanaziungaunga, na mwisho wa siku wakawa wanatoa sasa hizo habari zao wao kama wao. Lakini tukasema tu ya kwamba sisi kama sisi inabidi tuweze pia vile vile kufuatilia kuweza kujua kwamba Bi Jacqueline Mengi ana lipi ambalo atakuja nalo, kwa sababu tu ya kipindi kigumu ambacho amekipitia pia siku chache ambazo zimepita. So kwa kuthibitisha hilo, Bi Jacqueline Mengi akaamua kuwafunga watu midomo wale ambao walikuwa wakiongea sana kuhusiana na yeye, kuhusiana na maisha yake, kuhusiana pia na marehemu ambaye alikuwa pia ni mume wake Dr. Reginald Mengi, kwa sababu kama alikuwa anamuishi hivi siku yake ya kuzaliwa, yeye kama akaanzia hapo hivi kuanza kuonyesha kile ambacho pia kilichopo ndani yake. Aliandika katika lugha fulani hivi ya Kiingereza, lakini mwisho wa siku nitakwenda kuitranslate kwa lugha ya Kiswahili na vile vile wewe uweze pia kuelewa hichi ambacho alichoweza kukitweet katika ukurasa wake pia wa Twitter. Aliandika kwamba "Today I will be celebrating you. When I close my eyes, I can see how much would you smile when I say happy birthday to you. There is no way to describe how much the kids love you. Happy birthday, my true love. Forever you will be in our hearts." Ndo kitu ambacho alichoweza pia kukiandika kwa kuweza kama kumtakia mpenzi wake ambaye kwa sasa ni marehemu siku yake ya kuzaliwa ambayo ilikuwa ni leo. Akamwambia kwamba leo na tunasherehekea siku yako ya kuzaliwa. Ninapofunga macho yangu ninaona jinsi ambavyo unavyo smile, yani unavyotabasamu ninavyokuambia happy birthday to you. Hakuna jinsi ambayo naweza kuifanya kwa ajili ya kuweza kuelezea ni kiasi gani watoto walivyokumisi. Happy birthday mpenzi wangu, utakuwa moyoni mwetu milele. Ndio kitu ambacho pia alichoweza kukiandika. So tunaona kwamba ni caption fulani ambayo kiukweli imejawa na simanzi fulani, lakini pia ni ya furaha kwamba amefurahia siku yake ya kuzaliwa, amemkumbuka, lakini pia vile vile ina majonzi ndani yake kuweza kumtakia birthday mtu ambaye kwa sasa hayupo tena katika ulimwengu huu ni kitu fulani cha kijasiri sana, kwamba unakuwa unakumbuka machungu fulani. Lakini pia sambamba na hilo basi, Bi Jacqueline Mengi akaweza tena once again kuposti tena picha fulani ambayo ilikuwa ina maandishi ambayo yanayosomeka katika hali ambayo kiukweli inasisimua, lakini vile vile pia ni katika hali ya kuweza kumkumbuka pia marehemu mume wake.
Akaweza kuandika kwamba we may not able to spend time with each other. Umeona bana, eh? May one, but you want to know that you are always in my mind. I hope that be special day in heaven is truly incredible when see you a lot of love and hugs. Ndo kitu ambacho pia anaelezea kwamba hawezi kuwa na muda, yani hawezi kuwa na ule uwezo wa kuweza kuelezea kila mmoja walivyospend pamoja na kila kitu, lakini mwisho wa siku anamuona yuko sehemu fulani hivi ambayo yuko vizuri na upendo vile vile, hugs kama zote hivi. Ndo kitu ambacho pia alichoweza pia kukibainisha hapa katika ile. Lakini sasa mwisho wa siku ni kwamba kama watu hivi walikuwa wamemuongelea sana Bi Jacqueline Mengi ya kwamba since bwanake amefariki mpaka leo ni kwamba hajaweza kupost chochote katika mtandao wake wa kijamii, na vile vile pia hajaweza kumuongelea chochote. Watu wakasema ya kwamba inakuwaje, mbona kama amekuwa sana kimya hivi, au anajifanya kwamba haoni watu jinsi ambavyo wanavyomuongelea na kuweza kuposti vitu vingi sana katika ukurasa za Instagram, lakini katika vyombo vingi vya habari vinavyoandika pia na kuchapisha, au ndo kwamba hana love na mume wake. Lakini ili kuonyesha kwamba ni kiasi gani unampenda mtu fulani na kumthamini, sio kwa kupiga makelele au kuongea sana kupitiliza maelezo, lakini mwisho wa siku ili kuweza kumuonyesha mtu kwamba unampenda, kumthamini, pia kumjali, unaweza pia ukafanya kitu fulani ambacho kitakachokuwa kizuri pia ndani yake, si ndivyo? So kwa hicho ambacho kimeweza pia kutokea kimeonyesha kabisa ya kwamba Bi Jacqueline Mengi bado yupo katika situation ambayo sio nzuri kwa upande wake, kwa sababu bado kama stress hazijaweza kumwisha hivi, mawazo ni mengi, lakini ameweza pia kumwisha. We imagine we kama wewe labda ndo mpenzi wako amepotea, amefariki, nini, amekuacha ukiwa mwenyewe, na mwisho wa siku ndo kama hivyo, wewe unahisi kwamba katika hali kama hiyo ambayo unaweza ukamwambia labda ukamwish happy birthday na vitu vingine kama hivyo, huwezi kuwa sawa. Mtu ambaye mlikuwa mnalala pamoja usiku, mnaamka pamoja asubuhi, umezoea kumuona mchana, umezoea kumuona jioni, kuna baadhi ya utani ambao mnafanya pamoja, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatokea, alafu unahisi kwamba ingebidi yeye aweze kufanya kitu kama hichi hapa hivi na nini, alafu ghafla anakuwa hayupo, unakuwa katika mazingira gani wewe kama wewe? Na mwisho wa siku at the same time, kipindi ambacho upo katika matatizo makubwa kama hayo, ndivyo jinsi ambavyo wanavyokuja kuchokonoa watu na kuweza kuandika kwa mabaya na kuweza kuongelea vitu kibao, wengine kama kuongelea masuala ya mali, wengine kuongelea masuala sijui ya makampuni, wengine nini. Yaani kipindi fulani ambacho amepitia hapa katikati Bi Jacqueline Mengi kigumu sana, ambacho kiukweli kwa binadamu wote wa kawaida ukiambiwa kwamba ndo wewe sasa upite hicho kipindi, lazima kwa upande mmoja, kwa namna moja ama nyingine, kitakuwa sana kigumu kwa upande wako. Alafu at the same time ndo inatokea tena hayo, unasikia tena watu wanakuja kuposti vitu vingine, oh, aliyehusika sijui na kitu fulani ni huyu, oh, sijui aliforce mtu akasaini vitu fulani. Yaani mambo ni mengi sana ambayo tumekuwa tukiyaona pia katika vyombo vya habari kwamba ni kila mmoja anaongea la kwake. Lakini pia vile vile mimi nikasema hizo saluti nyingi sana kwa mashabiki. Mmekuwa na Bi Jacqueline Mengi kuanzia siku ya kwanza tu mume wake amefariki mpaka sasa. Naona jinsi ambavyo mnavyompigania, naona jinsi ambavyo mnavyozidi kumpa nguvu. Not only kwamba Bi Jacqueline Mengi haoni haya ambayo yanaendelea katika mitandao, anaona kabisa kwamba yanaendelea, lakini mwisho wa siku sasa yeye anachokifanya ni kwamba anaamua tu kunyamaza. Lakini hata kupitia comment ambazo mnakuwa mnazidrop hapo chini, basi zinakuwa zinampa sana faraja, kwa sababu anaona kwamba I'm not alone, I'm with somebody, hao tu ambao pia waloko na mimi katika kufanya hichi na hichi na hichi. Na vile vile hata unavyoandika tu comment yako hapo chini kusema ya kwamba Mungu amtie nguvu au nini nini, anafarijika kwamba anajua kumbe siko mwenyewe, nyumangu niko na watu wengi sana ambao pia wanaozidi pia kunipigania. Mimi nikasema tu kwamba Mungu azidi kumtia nguvu familia yake nzima, vile vile amani iendelee kutawala, na vile vile wazidi kuwa kitu kimoja katika kupita katika situation ngumu pia ambayo waloko nayo. Lakini zaidi ya yote bana, mimi kansu na mengi sana hivi. Niseme sio kwamba Naitwaga African Ruben, lakini pia ukiniita Kenny the Conscious, kama inakuwa poa sana hivi. Mimi ndo the king of social media. Bana, mimi kansu na mengi sana hivi, kwambie sio kwamba usisahau ku comment, ku like, kubwa zaidi na kuomba uweze kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako hiyo batani nyekundu iliyoandikwa subscribe unaibonyeza, itakupa kengele, unaibonyeza tena, tayari unakuwa umesha turn on notification. So wewe utakuwa ni mjanja tena wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo pia yanayozidi kuhappen hapa ndani. Once again, African Ruben, Kenny the Conscious. I'm signing out here. Bye.